Kwa majina naitwa Stuart Chavala almaarufu kama Macheda, kocha mkuu wa Under the Tree Football Club. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ushindani sana. Nafikiri nilishazungumza toka mechi iliyopita. Na mheshimu Ticha Chaula, ya mechi ilikuwa nzuri, lakini kwa baadhi yangu labda kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havikwenda sawa. Nafikiri ndio maana wachezaji wangu muda mwingi walikuwa wanatoka.
Mechi ya pili hii haujapata matokeo mazuri mwalimu, nafikiri hasa tatizo likoje ama liko wapi kwenye ufundi kwa upande wa wachezaji wako?
Mechi ni kweli, mechi ya pili leo sijapata ushindi, lakini bado naendelea kujifunza. Naendelea kujifunza, nitarudi kwenye viwanja vya mazoezi. Siwezi kukata tamaa kwa sababu ni mwalimu ambaye niko professional. Nitarudi kwenye viwanja vya mazoezi, nitakwenda kuwafanyisha mazoezi. Yaani kitu kimoja ambacho nataka mkijue kwamba vijana wengi ni wachezesha wengi, walio wengi bado hawajakomaa. Kwa hiyo wanapokutana na watu ambao wanafanya mazoezi sana, wako kitimu sana, bado wao hawajazoea kucheza viwanja vya watu wengi. Kwa hiyo
Cha kwanza walikuwa mastriker wangu au washambuliaji walikuwa watatu, walikuwa hawezi, walishindwa kufuata maelekezo. Kipindi cha pili tuliporudi tukawapa maelekezo zaidi ambayo tunawafanyia mazoezini, basi wameweza kufanya vizuri na tukaweza kupata zile nafasi, tuweza kupata matokeo, tuweza kufunga zile nafasi ambazo tulikuwa.
Mechi ya kwanza ulisare, mechi ya pili umepata matokeo mwalimu, unabakiza mechi mbili kwenye hatua ya makundi. Pengine mashindano yenyewe unatazamaje na ushindani?
Mashindano nafikiri bado yana ushindani, sawa, lakini wanasema siku zote timu bora huwa haifungwi mara mbili au haidraw mara mbili. Hicho ndio kikubwa ambacho sisi tumekiweka katika nafsi yetu na tumeweka kwenye mazoezi yetu na tumeweka kwenye akili yetu. Kwa hiyo tukasema mechi inayofuata lazima tuweze kupata matokeo ili tujiweke vizuri katika msimamo wa ligi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Festo Bulanga, nahodha wa timu ya Sports Academy. Mechi iko nzuri kutokana na pande zote mbili tunahitaji matokeo kwa sababu mechi zetu za kwanza tulifanya vizuri kwenye draw, lakini kwa upande wetu sasa tukufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tulikuja leo katika uwanja huu kwa ajili ya kwenda kupata ushindi, na hata wenzetu nao walikuja kwa lengo hilo hilo. Ukiangalia lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wetu tumeweza kupata matokeo ya.
Kipindi cha kwanza inaonekana kukosa magoli mengi sana. Kipindi cha pili mmepata nafasi mbili mmezitumia. Nini mwalimu aliwaambia ulipokuwa kwenye mapumziko?
Mwalimu alituambia kwamba kutoka eneo la nyuma mpaka katikati na kufika eneo la kufunga tuko na sita vizuri, lakini tuko tunakosa tu utulivu katika eneo la mwisho. Naamini alituambia kwamba tukaongeze utulivu eneo la mwisho tumeweza kupata magoli mawili.
Na mashindano yenyewe unatazamaje tangu ulipoanza? Mechi ya kwanza sare, leo mmeshinda, mnaelekea mechi nyingine ya tatu na mna mechi mbili zaidi ambazo zimebakia kabla ya kuhitimisha hatua ya makundi.
Mashindano ni mazuri na kila mechi anakuja kukupa challenge mpya. Unapojiandaa katika mechi hii utakutana na challenge hii, kesho unakwenda kwenye mechi nyingine utakutana na challenge nyingine. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku anazidi kutupigania katika kupata matokeo.
Kiukweli mimi kama mchezaji naamini tucheze mechi, tufanye mazoezi. Na naamini tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi tutarekebisha makosa ambayo tumeyafanya leo. Naamini kabisa game inayofuata tutapata ushindi.